Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim: ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Hiyo ni aya nambari 21 kwenye sura ya 24, Suratu Nur. Tafsiri yake Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyayo za shaitani. Kufuata nyayo ni kwenda kule unayemfuata anakokwenda. Kwa hiyo shaitani alikoelekea anakokwenda, na nyinyi msimfuate huko. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yoyote anayefuata nyayo za shaitani, anayemfuata shaitani, fa innahu ya'muru bil fahshai wal munkar, aelewe shaitani haelekezi kwenye kheri. Shaitani anaamrisha machafu na maovu. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yoyote anayefuata hatua za shaitani, fa innahu ya'muru bil fahshai wal munkar, hakika ya shaitani anaamrisha machafu na maovu. Haya ndo anaamrisha tu basi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingeliokoka au asingelitakasika kati yenu yoyote, nyote mngelipotea. Walakin Allah yuzaki man yasha, lakini Allah huwa anamtakasa anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua. Tunafahamu kwa kupitia Qur'ani tukufu kisa cha shaitani na uwepo wetu sisi wanadamu. Uhasama wake na sisi umeanza baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Na baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam, Na kuambiwa shaitani ampe heshima, yeye hakuwafiki amri hiyo. Aliona yeye ndo anastahiki apewe heshima na Adam, kwa sababu Adam ni mtoto tu kwake, kaja leo alafu naambiwa mimi ni mheshimu. Na alipodadisiwa kwamba labda aombe radhi, hakukubali kufanya hivyo. Ndipo akalaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaambiwa atapelekwa motoni. Alipolaaniwa alisema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, ewe Mola, antal maliku alladhi la yajuru, wewe ni mfalme ambaye huna rekodi ya kuwa na dhulma, hujadhulumu, hudhulumu. Lakini kwa maamuzi uliochukua leo dhidi yangu unamaanisha afa amali ma amiltuhu laka batilun, unamaanisha amali zangu nilizofanya kwa ajili yako, ibada zangu zote nilizokuabudu, mema yote niliyoyafanya tangu kuwepo kwangu, inamaanisha umeyabatilisha, unanidhulumu. Maneno ya Ibilisi anamwambia Allah. Allah akamwambia kiumbe wake huyu, la, hapana, kama ulivyosema mimi si dhalimu, ni si dhalimu kweli, simdhulumu yoyote, lakini kwa kilichotokea hapa nimekulani, huna radhi zangu na nitakuadhibu, ila amali ulizofanya sikudhulumu, walakin salni min umuri dunya ma shi'ta utika jazaan lima sana'ta li, niombe chochote katika mambo ya dunia, unachotaka kuomba nitakupa, nikikupa itakuwa ndo malipo yako kwa amali zote ulizofanya kwa ajili yangu. Shaitani kuonyesha kwamba hakuwa tayari kuomba radhi kwa kosa alilolifanya na hakuwa tayari kutekeleza agizo alilopewa, akawa yuko tayari aende katika adhabu, lakini kazi aliyoifanya kufanya kwa ajili ya Allah alipwe, na atamuonyesha Allah kwa vitendo yule aliyemtukuza mbele yake, yani Adam aliyetukuzwa mpaka yeye akaambiwa amheshimu. Kachukua ahadi kumwambia Allah, nitakuonyesha kwamba huyu na kizazi chake hawana hadhi mbele yangu, nitawapoteza wote isipokuwa wachache utakaowaweza mwenyewe. Hii ndo ahadi aliyochukua. Lakini kwa sababu kaambiwa kwa amali alizofanya aombe chochote katika mambo ya dunia, kwa sababu tangu alipomuumba Adam Allah alishawaambia malaika, na maneno aliyokuwa Allah anawaambia malaika na Ibilisi yalikuwa yanamhusu, kwa sababu alikuwepo kwenye ulimwengu huo, ingawaje yeye ni jini sio malaika, lakini maagizo yakitolewa kwenye hadhira yanawahusu waliopo wote, na yeye alikuwepo. Kweli imesemwa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mola wako alipowaambia malaika, kwa sababu ulimwengu mbinguni ni ulimwengu wa malaika, wanaishi viumbe hao. Kwa hiyo Allah aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimejaalia katika ile ardhi, nimeamua niweke khalifa. Khalifa huwa ni aliyetawalishwa maeneo fulani, kapewa majukumu, kuna mambo ayasimamie kwa utaratibu atakaopewa na huyo aliyemtawalisha. Kwa hiyo dunia, ardhi hii ilikaa katika hali ya upweke kwa muda mrefu, hakukuwa na huyo khalifa. Allah ndo akaamua baada ya muda mrefu amuumbe huyo khalifa amlete katika ardhi hii. Khalifa wenyewe aliyekusudiwa ni baba yetu Adam, na sisi tumezalikana kutokana na yeye. Angalia dunia tulivyoinogesha sasa hivi, wanadamu makhalifa wa Rahman. Malaika wakasema, qalu, wakasema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, unajalia katika ardhi kiumbe atakayekwenda kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, akafanye umwagaji damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia. Kama kwamba walikuwa wana maana malaika, ikiwa kuna jukumu lolote linahitaji utendaji kazi, si ututume sisi tukalifanyie kazi? Kuna haja gani ya kuumba kiumbe mwingine ambaye atakuwa muharibifu? Kuna maswali huwa yanaibuka katika akili. Malaika walijuaje kwamba huyu anayeumbwa atakuwa muharibifu? Wanawachuoni wanasema hapa ardhini Allah aliwaweka katika nafasi hiyo ya ukhalifa majini. Walikuwepo majini kwa muda mrefu, ndo makhalifa wa ardhi hii, lakini hawakuwa viumbe wema, walifanya uharibifu mkubwa mpaka Allah akaamua kuwaangamiza wote. Baada ya kuangamizwa majini, ardhi ikabaki kama ilivyo, ina wanyama, miti, wadudu, samaki, bahari zake na kila kitu. Lakini hakukuwa na kiumbe ambaye atayafanyia kazi mazingira ya ardhi hii. Ndo huyo khalifa aliyetakiwa kuletwa. Kwa hiyo kumbukumbu za malaika zinaonyesha kwamba walikuwa wanajua aliwekwa kiumbe kama huyo khalifa ardhini hakufanya vizuri, na wakayataja yale ambayo kwa uzoefu wao ndo yaliyotokea kwenye ulimwengu wa majini: ufisadi, umwagaji damu, mauaji, uharibifu. Kwa hiyo kwa historia waliokuwa nayo wakaona anapelekwa tena kiumbe akafanye yale yale. Atajalu fiha man yufsidu fiha, unajalia katika ardhi ile kiumbe atakayekwenda kufanya ufisadi, wayasfiku dimaa, akamwage damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi viumbe wako watiifu tupo tunakusabihi na kukuhimidia, tunakutakasa. Kama kuna ya kufanyiwa kazi, si ututume sisi? Qala, Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa hiyo Allah akatekeleza dhamira yake, akamuumba Adam, na baada ya kumuumba Adam akampa elimu, akawa ni mtaalamu kiasi fulani wa kuyajua mambo yaliyo kwenye mazingira ya ardhi hii, mambo ambayo malaika hawayajui. Waallama Adama al-asmaa kullaha, Allah alimuelimisha Adam majina ya vitu vyote vinavyohusiana na ardhi hii, vitu ambavyo malaika hawana elimu navyo, Adam kapewa elimu yake. Thumma aradhahum ala almalaika, alafu vitu vile ambavyo Adam ana elimu navyo Allah akawawekea mbele yao malaika. Faqala ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, akawaambia, enyi malaika, niambieni majina tu ya hivi vitu kama nyinyi ni wa kweli. Ukweli gani? Ukweli, kuna maneno malaika waliyatamka na kuna maneno waliyabakisha yakawa yako katika dhamira zao, hawakuyatamka. Lakini walioyatamka ukiyazingatia yanamaanisha maana ya hicho walichokificha ambacho hawakukitamka. Ndo Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua mambo ambayo nyinyi hamuyajui. Kuwathibitishia malaika kwamba Allah ana ilmu ya kila kitu, akatekeleza dhamira yake, akamuumba Adam, akampa elimu na kusomeshwa kiumbe na Allah hakuhitaji blackboard wala chaki.
wala laptop wala kompyuta. Allah anasomesha anavyotaka na kinachosomeshwa kinaelimika bila ya wengine kujua kimesomeshwaje na saa ngapi na vipi. Mfano, angalia tu viumbe vidogo vidogo hivi, ujue kwamba Allah anavisomesha viumbe vyake baada ya kuviumba. Kuku angalau hulalia mayai yake kwa muda wa siku 21, na vifaranga wakitotolewa hutoka na mama yao. Mama yao akawapa watoto wake skills za maisha. Chakula hutafutwa hivi, ukipekua kama hivi, hichi kinaliwa, hichi hakiliwi. Lakini kuna viumbe vingine havipati malezi ya mama. Mjusi hutafuta ufa tu kwenye ukuta akaweka mayai yake, alafu akakimbia huyo akaenda zake, halalii mayai yake, wala hahitaji kuja kuyavunja wakati wa kutoa watoto. Wakati ukifika mayai yanapasuka, vitoto vinatoka vyenyewe. Lakini vinatoka vinakimbia mbio, vinajua huyu adui, vinajificha, vinajua hiki chakula vinakula, hiki hakinifai kula, inawacha. Elimu ile kiumbe yule kapewa na nani? Au kuna wanyama wanaishi kwenye maji kama kasa, mamba, lakini wanapotaka kuzaa huja kuzaa nchi kavu. Utafuta pahala kwenye mchanga, wakafukua, wakafukia mayai yao mle, halafu wao hao wakaondoka. Hawalalii mayai. Mchanga unakumbana na mazingira ya jua mchana na kiza usiku, jua na kiza usiku. Ukifika muda mayai yale yanatoa watoto. Mamba anajua siku ambayo kayaweka mayai yake na siku ambayo yatakuwa tayari yametotolewa. Huja kuwachukua mwenyewe watoto wake, akawatafutia kwenye maji mahala salama, akaweka kambi, akawalinda. Lakini kasa yeye wala akishafukia mayai yake haji kufuata watoto. Watoto wenyewe wakitoka kwenye mayai wanashika njia, wanatafuta maji yalipo, na wakati mwingine kunakuwa kuna masafa kidogo kutoka yaliko maji mpaka walipowekwa wao. Lakini watoto wa kasa wana werevu kamili wa kutoka pale walipozaliwa na wakaingia kwenye maji, wakaenda masafa marefu kutafuta kwenye familia yao, na wanakutana na mama yao. Hii ni elimu ambayo Allah anawafundisha viumbe wake. Kwa hiyo na Adam kaumbwa ni mtu mzima kamili mwenye akili yake timamu, na Allah akampa maarifa ya elimu, elimu ambayo malaika hawana na hawakujua kasomeshwaje na saa ngapi. Allah akawaambia, mtihani wenu, kuna vitu hivi mbele yenu, niambieni majina yake kama mlichosema ni kweli. Walichosema unajalia katika ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi na umwagaji damu, haya wameyatamka. Ambayo hawakuyatamka walimaanisha kama kuna majukumu ya kiutendaji tutume sisi, tutakwenda kuyatekeleza sisi, viumbe wako hatukosei, hatukuasi. Kwa hiyo wao walimaanisha ni bora kuliko huyo ambaye anatarajia kuumbwa. Hichi ndo alichoambia Allah, kama mmesema kweli, niambieni majina ya hivi vitu. Kama nyinyi mnastahiki kuwa makhalifa wa ardhini kuliko huyu, niambieni majina ya hivi vitu. Qalu, malaika wakasema, la ilma lana illa ma allamtana, Mola wetu sisi hatuna elimu ila ya jambo ulilotuelimisha. Ukitusomesha jambo tunafahamu, lakini hivi ulivyoviweka hapa hatuvijui, hatuna elimu navyo. Innaka antal alimul hakim, wewe Allah ni mwenye elimu ya kutosha na unafanya mambo yako kwa hikma ya hali ya juu. Qala, Allah akasema, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adam, waambie hawa malaika majina ya hivyo vitu. Adam akawa kama ni mkufunzi au mwalimu, akawaambia malaika majina ya vile vitu na matumizi yake pia. Hichi ni kitu fulani, kazi yake ni kazi fulani. Hichi kinaitwa kitu fulani, kitatumika kwa kazi fulani. Na wanasema wanawachuoni, vitu vyenyewe wala sio vitu adimu, ni vitu ambavyo Material iliyotumika kuvitengeneza malaika wanaijua, inatokana na hii ardhi, lakini jinsi vilivyosarifiwa hawakujua hichi kitu kinaitwaje na kina maana gani. Malaika hawapiki chakula, hawali wala hawanywi, lakini mazingira ya ardhini viumbe wa hapa wanahitaji kula na kunywa. Malaika hawajengi nyumba wakashindana kwa design ya majengo, lakini binadamu huwa anahitaji shelter, apate mahala pa kupumzika, anajenga nyumba. Malaika hawapigani vita, lakini binadamu wametengenezewa mazingira ya uadui na mara nyingine hupambana kwa vita. Hii ni aina ya mifano ninayotoa ya vitu ambavyo vipo ila malaika hawawezi kuvijua. Na kama hawavijui vitu hivyo vinavyotaalaki na maisha ya ardhini, hawawezi kuwa makhalifa wa ardhini. Kwa mfano, wapelekewe chungu, watajua hichi chombo kimesarifiwa kutokana na udongo. Udongo wanaujua, lakini vile kilivyopewa sura, shepu yake, hawajapata kukiona. Na wakiulizwa hiki ni nini, hawawezi kujua hiki ni nini, japo wanajua ni chombo kilichotengenezwa kwa udongo. Hawajapatapo kukiona maisha yao yote, kinafanya kazi gani hawajui. Lakini mwenyewe muhusika wa ardhini alipoulizwa hiki ni nini, kasema hiki ni chungu, kazi yake itatumika kupikia chakula. Ndo mfano kama hivyo, eh? Umepelekwa kwa mfano upanga, malaika wataulizwa hiki ni nini, wanajua hiki ni chuma, kwa sababu chuma wanakijua ardhini kipo. Lakini kile kilichosarifiwa kutokana na chuma kikatengenezwa kwenye muonekano maalum, hawajapata kuona. Wakaulizwa hiki ni nini, hawawezi kujua. Lakini Adamu alipoulizwa hiki ni nini, akawaambia huu ni upanga, kazi yake itakuwa ni kufanyia shughuli mbalimbali, kukatia, kupigania, kufanyaje. Ni mifano ya vitu kama hivyo vinasarifiwa kutokana na materials zinazopatikana ardhini, lakini wao malaika walikuwa hawafahamu maana yake.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر
Na kwa mfano wangelipelekewa mlango mathalan
والمنكر،
wa nyumba, wakaulizwa malaika hiki ni nini, wangejua huu ni ubao unatokana na mti, lakini
ولولا الله عليكم ما زكى أبدا ولكن الله
hichi kilichosarifiwa hawawezi kukielewa ni kitu gani. Kama hawakielewi, ina maana walikuwa wanahitaji mwalimu awafahamishe.
سميع.
Adamu alipoulizwa akawaambia huu ni mlango utatumika kuweka kwenye sehemu ili kutenganisha kati ya ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Ukitaka kuingia nyumbani lazima utumie huu mlango. Vitu kama hivyo vilitendeka, malaika wakashindwa kujua majina ya hivyo vitu, na Adamu akawa ndo tutor, mwalimu wa kuwasomesha malaika, kawatajia majina ya vitu na matumizi yake. Falamma ambahum biasmaihim, Adam alipokamilisha zoezi la kuwaambia malaika majina ya hivyo vitu, qala, Allah akawaambia, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, si nimekwambieni mimi ndo mjuzi wa vitu vilivyofichikana, siri za mbinguni na ardhini ninazijua mimi. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun, na ninayajua maneno yenu muliyoyasema kwa kuyadhihirisha, na pia ninafahamu yale ambayo hamkuyatamka mmeyaficha. Najua mlichokusudia kwenye maneno yenu yale mliyoyatamka nimeyafahamu, na nyuma ya maneno yaliyotamkwa kuna maana nyingine nimeielewa pia. Hatimaye Allah akasema, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipowaambia malaika mpeni heshima Adam, maana kaenda shule, Kafaulu vizuri masomo yake. Kwa hiyo anafaa kwenye nafasi ambayo kwayo kateuliwa. Huyu ndo khalifa. Madam kapasi mtihani, kajibu maswali yote ambayo nyinyi amewashinda, huyu ndo anafaa kuwa khalifa wa ardhini na sio nyinyi. Sasa mpeni heshima. Hiyo kumsujudia sio kumsujudia kwa kumwabudu, ni salute, wampe heshima. Kwa hiyo malaika wote walikubali wakampa heshima Adam. Na ni mambo maarufu kwenye ulimwengu wetu wa binadamu. Sisi tunaweza tukao tuko kwenye maeneo ya kazi kwa muda mrefu, lakini akatokezea mtu dogo mmoja kaenda masomoni, akirudi mnaambiwa huyu ndo bosi wenu kuanzia sasa. Kapikwa huko, kawiva, anarudi kuja kuyasimamia majukumu ya kiofisi kwa namna ambayo nyinyi hamnayo. Kasomea elimu ambayo nyinyi hamna, akirudi anakuwa bosi wenu. Sasa nyinyi mkifanya chuki inakuwaje mtoto mdogo watuongoze? Anakuongozeni kwa sababu ana elimu ambayo nyinyi hamna. Kwa hiyo msiwe na donge, msione choyo. Malaika wakaambiwa mpeni heshima. Malaika wakakubali wakampa heshima. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Tulipowaambia malaika mpeni heshima Adam, malaika wote walikubali wakatoa heshima, isipokuwa Ibilisi. Hata kama yeye sio malaika, lakini alikuweko kwenye ulimwengu wa malaika na alikuwa majukumu yake ni yale yale wanayoyafanya malaika. Malaika ni viumbe wa ibada na yeye alilazimika kuwa katika ibada kwa muda mrefu. Yeye Ibilisi kakataa, kagoma, kata kata kakataa. Aba wastakbara, kakataa kutekeleza agizo, halafu akaonyesha kibri mbele ya amri ya Mola wake. Wakana minal kafirin, kwa maana hiyo kawa ni kiumbe aliyekufuru, kapingana na maamuzi halali ya Mola wake. Wakulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia ewe Adam, wewe na mke wako ishini kwenye eneo hili la shamba. Allah kawatengenezea eneo zuri tu, lina ardhi ya kutosha, majumba ya kuishi, nguo za kuvaa, maji ya kunywa. Imefafanuliwa vizuri kwenye Suratu Taha. Allah kamwambia Adam, inna laka alla tajua fiha wala tara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, nimekuandalia mazingira hapa ya kuishi kwa muda. Hapa wewe hutokaa na njaa kwa sababu kuna vyakula vya kutosha. Alla tajua fiha, manake humu hutokaa na njaa, vyakula vimo vya kutosha. Wala taara, wala hutokaa utupu, mna nguo za maana za fahari utavaa. Wa annaka la tadhma'u fiha, na wewe humu hutokaa na kiu, mna maji ya kutosha, vinywaji vya kutosha. Wala tadha, wala hutohangaika kufanya kazi, kununua, kugharimia. Yani vitu vyote vilivyoko hapa ni kwa ajili yako wewe, uishi, usubiri majukumu yako. Wanasema wanawachuoni, neno alilolitumia Allah kama jina la kumuita binadamu khalifa linataalaki na maandalizi, matayarisho aliyofanyiwa huyu khalifa wa Allah wa Rahmani. Anayepewa majukumu huwa anasaidiwa. Anayepewa majukumu ya kiutendaji huwa anahitaji kusaidiwa, kukidhiwa mahitaji. Khalifa ana dhamana za majukumu ambayo anatakiwa ayashughulikie. Sasa ili atekeleze majukumu yake vizuri, kuna huduma lazima apewe. Huduma nne Allah kamwandalia Adam: maskanun, makazi; wa malbasun, na mavazi; wa mat'amun, chakula; wa mashrabun, na kinywaji.
Lazima awe na sehemu ya kuishi, anahitaji sehemu ya kuishi, kaandaliwa sehemu ya kuishi. Anahitaji kivazi, ajisitiri, kwa hiyo kaandaliwa kivazi. Anahitaji chakula, kaandaliwa chakula cha kutosha. Na anahitaji kinywaji, kaandaliwa kinywaji. Mambo manne Allah kataja: inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wala tadhma wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Humu ninamokuweka hutokaa na njaa, nimekuandalia chakula cha kutosha. Na humu nilimokuweka kuna mavazi, hutokaa utupu. Humu nilimokuweka kuna vyakula vya kutosha, na humu nilimokuweka kuna vinywaji vya kutosha. Sasa kesi ikawa hapo. Adam kapewa neema, makazi mazuri. Iblis kapata laana, hana radhi ya Allah, na kachukua ahadi baada ya kuambiwa aombe chochote anachotaka katika mambo ya dunia apewe, ili iwe ndo malipo yake kwa amali alizozifanya. Cha kwanza alichokiomba Iblis katika mambo ya dunia, kaomba muda mrefu wa kuishi. Kasema, rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, Mola wangu naomba unipe umri mpaka siku ambayo watu watafufuliwa. Alitaka aishi yeye asife, maana siku watu wanafufuliwa hakuna kifo tena. Allah akamwambia, umepata, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Nitakuweka katika umri mkubwa wa kutosha, lakini mpaka kwenye siku na wakati maalum. Innaka minal munzarina ila yaumil waqtil maalum. Kaomba na mambo mengine mengi takriban 11, lakini kwa kufupisha wakati, Ibilisi kaomba apewe vitu avitumie kumshughulikia binadamu ili iwe ndo malipo yake kwa amali au ibada alizozifanya tangu alipoumbwa mpaka siku alipolaaniwa. Kaomba mambo mengi, aupewe umri mrefu, aoneka yeye awaone wanadamu, wanadamu wasimuone. Kaomba mpaka awe ana uwezo wa kuingia kwenye miili yao. Akaambiwa yote nimekupa. Na Allah akamwambia nimekupa ulioyataka, kawashawishi utakavyoweza wanadamu, lakini ninakuhakikishia atakaye kukufuata wewe katika wana wa Adam nitakuchomeni moto nyote. Sasa nimezunguka sana, lakini pointi yangu kwa aya niliyoisoma, la tattabi'u khutuwati shaitani, nyie wanadamu msifuate nyayo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitan, na yoyote kati yenu atakayefata nyayo za shaitan, fa innama ya'muru bilfahshai wal munkar, shaitani huwa anawaamrisha wanadamu kufanya matendo machafu na mambo maovu, amali mbaya. Lengo lake ni kumthibitishia Allah hawa uliowatukuza na kuonyesha hawana utukufu juu yangu. Kama mimi umenihukumu niende motoni, nitajichukulia kundi kubwa katika waja wako hawa. Sasa wewe unayekuwa una adui, yule ambaye kammiliki huyo adui anakupa tahadhari. Usikubali kuburuzwa na shaitani, usikubali kushawishiwa na shaitani. Shaitani anatenda huu ya kuwapoteza nyinyi nyote. Kwa hiyo kila mtu mwenye akili yake timamu afahamu kwanza hivi vitimbi vya shaitani na ajifunze mbinu za kuviepuka vitimbi vya shaitani. Shaitani ana lengo la kuwapoteza binadamu wote ili amdhihirishie Allah hawa uliowatukuza hawana kitu chochote mbele yangu. Na Allah akatwambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu ni adui, kwa hiyo na nyinyi ishini naye kama adui. Yeye ni adui kwenu na nyinyi mnapaswa mumfahamu nafasi yake ya uadui, mumuweke kama adui. Lakini atakayekubali kushawishiwa na sheitani, fanya hili, ukakubali ukafanya, lakini huku ushakatazwa, we umemfata shaitani, umekataa kumwabudu Rahmani Mola wako. Atakapokutia uvivu shaitani kwenye ibada, pumzika we, hamna haja ya kujisumbua kusali. Anachotaka ukosee kutekeleza amri ya Rahmani, umfate ushawishi wake. Na shaitani tenda yake kwetu anaamrisha machafu. Fahsha huwa inatafsiriwa ni yale mambo ya kitabia, tabia mbaya, kuendekeza anasa, starehe, watu kuzini sana na mambo hayo, hayo ndio yanaitwa fahsha au fawahisha. Munkarati ni yale mambo yanayopingana na wajibati katika wajibati za dini, matendo maovu yote ndiyo anayoamrisha shaitani. Na ukimtii shaitani, maana yake umejitengenezea nafasi ya kwenda kubaya, unapoteza radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kule anakokwenda shaitani wewe utakwenda pamoja naye, kwa sababu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani anawalingania wanachama wake ili wawe naye pamoja katika watu watakaoenda motoni. Sasa ili kuepukana na hayo, sisi tumepewa dini, mwenendo kamili wa maisha. Allah katuchagulia mfumo wa maisha, tukiukubali huo na kuufanyia kazi, sisi ndo tutakuwa wenye matokeo mazuri na tutaenda mahala pema. Tukiuchukia na kuukataa mfumo wa maisha wa dini, tutakuwa ndo tumemfata shaitani na tumejipeleka kwa hala kubaya baada ya kumaliza maisha yetu ya duniani. Tunasomewa katika sura hiyo ya pili, Suratul Baqara, manabii wale waliofanya kazi yao kwenye mazingira magumu walikuwa wanawahusia watoto wao. Nabii anapoona anakaribia kuaga dunia, anawahusia wanawe, kama Allah amenukuu kauli ya Ibrahim na Ishaqa, kauli ya Ibrahim na Yaqub. Waliwahusia watoto wao walipokuwa wanakaribia kufa. Kila mmoja kwa wakati wake kawakusanya wanawe na akawaambia, ma taabuduna min ba'di, wanangu mimi ninachungulia kifo, lakini baada yangu nikiondoka mtaabudia dini gani? Duniani pana dini nyingi. Watoto wakachukua ahadi wakasema, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida. Baba yetu usiwe na wasiwasi, ukiondoka tutaendelea kumwabudu Mungu wako mmoja, na ambaye ndiye Mungu wa wazazi wako Ibrahim, Ismail na Ishaqa. Tutamwabudu Mungu mmoja tu, wa nahnu lahu muslimun, na sisi ni Waislamu, tunajisalimisha kamili kwa Mungu huyo. Sisi ndo tunapaswa tuchukue wasia huo wa manabii na tufahamu njia ya kwenda salama kwa Mola wetu ni kuishi maisha ya dini peke yake, kumwabudu Mungu mmoja na tuwe tunajisalimisha kwake. Ndugu zangu katika imani, katika masala mabaya ambayo shaitani huwa anayatumia kutupoteza ni kama mambo manne vile vile. Baba yetu Adam kapewa mambo manne kwa ajili ya nafasi yake ya ukhalifa, na shaitani huwa anatupoteza kwa mambo manne. Haya ni mtaji wake, na kwa mtaji huu anatupata kwa wingi, kwa sababu kwenye Suratul Isra Allah ametusimulia, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa, tulipowaambia malaika mpeni heshima Adam, malaika walitoa heshima kwa Adam wote isipokuwa Iblisi, yeye alikataa. Qala, kukataa kwake kazungumza maneno ya kibri, akasema aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo umeniona wa kusujudia kiumbe uliyemuumba kwa dongo, ukanisujudishie dongo mimi.
Aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi nikasujudie kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Sio mimi wa kufanya hivyo. Qala, akasema Ibilisi, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, hivi ndo umeona umefanya maamuzi ya sawa ewe Mola, kwa huyu kiumbe uliyemuumba na ukamfanya yeye awe mtukufu kuliko mimi, unajiona umefanya sawa? La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda usichukue roho yangu mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, wallahi nitawapoteza wanawe huyu, nitakipoteza kizazi kitakachotokana na mja wako huyu, isipokuwa wachache utakaowalinda mwenyewe ndo watanishinda. Kwa hiyo ana uhakika shaitani atatuburuza wengi atupeleke motoni. Tena kazungumza kwa kiapo, la in akhartani ila yaumi alqiyamati, wallahi, hiyo lamu ni lamu ya kuapia, kama utanipa muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya Kiyama, yani muda wote dunia ipo na yeye awepo tu, ukinipa muda wa kutosha. Na huo muda wa kutosha ndo yale aloambiwa aombe mambo ya dunia. La kwanza kaomba muda na akaambiwa innaka minal munzarin, nitakupa muda. Kwa hiyo anautumia muda wake kuhakikisha binadamu wengi kama sio wote awapotoshe, wasende huko peponi walikokadiriwa, awapeleke motoni. Allah akamwambia idhhab, qala idhhab, kamwambia tokelea mbali. Laman ittaba'aka minhum, wallahi utakapowashawishi watakaokubali kukufuata wewe miongoni mwao. Laman ittaba'aka minhum, watakaokufuata wewe, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu weye na wao, sijali. Wakikubali kukufuata wewe, mimi nimewatukuza, wasiuthamini utukufu huo, wakufuate wewe na wanajua ni adui yao, nitaujaza moto wa jahannam kwa nyinyi wote, wewe na wataka kufuata katika watoto wa Adam. Halafu akapewa uwezekano wa kuwamiliki watoto wa Adam, akaambiwa wastafziz man istata'ta minhum, nenda kajipange kiushawishi, uwaghilibu utakaowaweza miongoni mwa watoto wa Adam. Yani kapewa hiyo ruksa. Ni katika yale mambo ambayo kapewa iwe ni malipo yake kwa ibada alizofanya, ili Allah awe hajamdhulumu. Kamwambia wastafziz man istata'ta minhum, kawashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam. Na anatuweza wengi, wanaume na wanawake. Wastafziz man istata'ta minhum bikhailika wa rajilika washarikuhum fil amwali wal auladi waiduhum wama yaiduhum shaitanu illa ghurura. Kuna mambo matano hapo anayatumia. Kawashawishi utakaowaweza katika watoto wa Adam, bisautika, kwa sauti yako. Sauti ya shaitani, mashekhe wote wanasema wa tafsiri ya Qur'ani ni music. Music ni sauti ya shaitani, na hapa tunaingia kwa wingi. Mama anataka kuozesha mwanawe, anasema hapa hapana maziko, ngoma lazima ipigwe. Baba ukiwa mkali hapa kwangu sitaki ngoma, anakwambia hatutaki shilingi yako, sijui pesa wanazipata wapi, lakini itapigwa. Mitume wote walioa, walizaa watoto, wakaozesha. Kwa hiyo wamefanya harusi. Harusi tukiifanya kama walivyofanya wao, kwetu sisi inakuwa ni ibada, ni kitu katika sehemu ya dini. Lakini haturidhiki kufanya kitu kiwe safi kwa ajili ya dini, lazima na shaitani tumuhusishe ndani yake. Sasa kaambiwa tumia hizo nyenzo, washawishi kwa kupitia sauti yako. Tunacheza ngoma, tunakula music kama kawaida. Wa ajlib alaihim bikhailika wa rajilika, Halafu wakalie mbele kwa majeshi yako ya wapanda farasi na watembeaji kwa miguu. Haya khailika warajilika zinaitwa ni military terminologies, maneno ya kijeshi. Khail kwa wakati huo hakuna vifaru wala magari ya diraya wala ndege wala nini. Majeshi walikuwa wanatumia wanyama kama ngamia, farasi. Farasi ndo mara nyingi wanatumika vitani. Kwa hiyo jeshi la wapanda farasi kwa Kiingereza wanaitwa horsemen. Kwa hiyo nikaambiwa weka vikosi vyako vya wapanda farasi vizuri. Wakati huo Qur'ani inashuka, hakukuwa na mambo ya teknolojia kama tulionayo leo. Kama ingekuwa inashuka sasa, kungetajwa makombora ya misaili, skadi na mambo mengineyo na magari, vifaru. Lakini wakati huo ni vikosi vya wanajeshi wapanda farasi, na silaha zao mara nyingi ni panga, mishare, mikuki na baadhi ya silaha za kurembea rembea, nyingi zilikuwa zinatengenezwa wakati huo. Kwa hiyo kajipange kijeshi, uwakalie mbele waja wangu hawa, utumie vikosi vyako vya wapanda farasi na utumie vikosi vyako vya jeshi linalotembea kwa miguu. Kwa lugha ya jeshi la kisasa inaitwa infantryman, askari wa miguu. Jengine akaambiwa waajliba alaihim bikhailika warajilika washarikuhum fil amwali wal auladi, nenda kawashawishi ushirikiane nao katika masala ya kupenda mali na watoto. Kwa hiyo kwenye mali unaingia kwenye mtego wa shaitani, kwenye watoto tunaowazaa unaingia kwenye mtego wa shaitani. Watoto wanakupa Allah, lakini huwalei kama Allah anavyotaka, unawalea kama Ibilisi anavyokufundisha. Kwa hiyo wewe na Mola wako aliyekupa watoto mnakosana, Ibilisi kakuchota na kupeleka motoni. Yaani ni vitu hatari vimo katika sehemu ya maisha yetu, lakini tunafanya makosa katika kuvitumia kiasi kwamba tunamfata shaitani na tunaacha kumtii Rahmani kwenye vitu kama hivyo. Angalia vitu vilivyotajwa ni muhimu kwenye maisha yetu, tunavihitaji, lakini tukivipata hivyo vitu au tunapovitafuta tunakuwa tunaingia kwenye mitego ya shaitani tukafanya makosa. Sauti ya shaitani, tumekaliwa mbele na majeshi yake ya wapanda farasi na waendao kwa miguu. Na jengine ni kwamba kaambiwa ashirikiane nasi kwa kutushawishi kupenda sana mali na kupenda sana watoto wetu kuliko dini ya Allah. Jengine la mwisho akaambiwa waiduhum, kuwa na ahadi zako, waahidi ahadi mbalimbali. Kama Allah kakuahidi ukitoa zaka ninakulipa, ye shaitani anakuambia ukitoa zaka unafukarika, usiwe mjinga. We unahangaika mwenyewe peke yako kwenye biashara, alafu utoe bure bure tu wape watu, roho yako inakuwa nzito kufanya mambo ya kheri. Shaitani anakushawishi hivyo. Ashaitanu yaidukumul faqra, shaitani anakuahidini mkitoa mnakuwa mafakiri. Wayamurukum bilfahshai, na tena mkiwa na hicho mlichopata katika mali, shaitani anakuamrisheni mkitumie kwenye njia za mambo machafu. Sasa hata wanawake wanaoa wakishakuwa wana pesa, jeuri yao si ndogo, wanaoa wanabaka wanawake wenzao, na wanaume sasa wanaoa wanaume wenzao. Yote ni katika mbinu za shaitani hizo. Kwa hiyo kaambiwa waiduhum, we waahidi tu mambo yako utakayowaahidi. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, lakini mjue nyinyi shaitani hawaahidi jambo jema wanadamu, ila huwa anawadanganya. Anachowaahidi anawadanganya, hawatimizia ahadi zake. Kwa hiyo aya tuliyoisoma hii, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msikubali kufuata hatua za shaitani kule anakowaitia, musende. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yoyote kati yenu anayefata nyayo za shaitani aelewe kwamba fa innahu ya'muru bilfahshai wal munkar, hana la kheri shaitani atakalowaitia, ila anakuamrisheni machafu na maovu. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake, kwamba mengi anayowaitia sheitani Allah amekukingeni nayo.
Lakini mkikataa ile kinga, ndo mnaponasa kwenye mitego ya sheitani. Kama si fadhila za Allah na rehema zake, mazaka minkum min ahadin abada, asingetasalimika yoyote miongoni mwenu, katu asingesalimika mtu. Lakini kwa fadhila za Allah kakupeni mbinu, kakupeni taratibu, mkizitumia mnaweza mkamshinda shaitani. Kinachotuponza zile mbinu tulizopewa hatuzifanyii kazi, ndio maana shaitani anatuweza. Walakin Allaha yahdi man yasha, lakini Allah huwa anamuongoa amtakaye. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na kujua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunapaswa kutumia akili zetu vizuri tunapokumbushwa mambo kwa kupitia aya za Allah na mwongozo wa Mtume. Tunatakiwa tusiyatupe pale pale tulipoyasikia tukayaweka kapuni, tuyachukue na tuyafanyie kazi, maana hiyo ndo salama yetu na ndiyo faida yetu baada ya kuondoka duniani. Na tunapohamasishwa kwenye masala ya kheri, tunatakiwa tuhamasike na tuhifadhi hamasa hiyo, ili siku nyingine tukipewa kingine tuongezee kwenye kile cha kwanza tulichokisikia. Isiwe ukipewa leo kitu unakiacha, usubiri upewe kingine, uchukue siku mbili tatu ukiache. Muendelezo wa kupokea maagizo mapya kila siku ndio unaompandisha mtu daraja akawa na ufanisi katika maisha yake ya kiibada mpaka mauti atakapomkuta. Kwa hiyo tumekumbushana hilo leo na napenda tuondoke nalo. Kwa mujibu wa muda inabidi nisitie hapa, naona kuna masuala yatataka kujibiwa na magharibi haiko mbali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Majlisi hii tukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika kitabu chake cha Qur'ani, la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna kheri katika wingi wa mazungumzo, manong'ono watakayokaa watu wakanong'ona, illa man amara bisadaqatin, isipokuwa wale ambao wamekaa kwa ajili ya kuamrishana kutoa sadaka, baada ya kuziona hali za wenzi wao ngumu, wao wakapiga mchango kwa ajili ya kuwasaidia, au mmoja mmoja akatoa sadaka yake kumpa ndugu yake ambaye hali ni nzito ya maisha. Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin, au kufanya wema baada ya kwamba wema ule umekosekana, au islahim baina nnas, au kufanya sulhu baina ya watu ambao wanagombana, wenye utata baina yao. Waman yafal dhalika bitighaa mardhati llah, Allah anasema wanaofanya hivyo wanatafuta ridhaa za Allah, fasaufa nu'tihi ajran adhima, karibuni tutawapa ujira uliokuwa mkubwa. Aya hii inapatikana katika Suratun Nisa. Ni dalili, inatupa dalili kwamba suala la kuweka mihadhara, kuweka ijtimai ni jambo ambalo katika sheria ya Uislamu linaruhusiwa, wala asije akatokea mtu yoyote akasema kwamba sijui mihadhara hiyo hakuna, watu wanatakiwa wakae misikitini wasome tu. Hakuna, hakuna. Na kama yupo mtu labda na dalili kama hiyo, basi inshallah tuletee. Ikiwa suala la mihadhara hakuna au jitimai hakuna, ila hadithi zipo zinathibitisha kwamba masuala haya ya kuitana katika viwanja na maeneo mbalimbali matukufu kwa ajili ya kukumbushana mema zipo nyingi. Miongoni mwazo ni hii, lakini na zipo aya ambazo zinasema lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, walilaaniwa wa bani Israili kwa kupitia ulimi wa Daudi na Isa. Kwa sababu gani? Walikuwa waasi na kuchupa mipaka katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kanu la yatanahawna an munkar fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yafalun, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala, ubaya ulioje kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kiufupi ni kwamba kuna taarifa ambayo au zimezagaa sasa hivi katika jamii yetu. Kuna baadhi ya watu husema mihadhara haifai, kwa hiyo watu wakae misikitini tu wakisomeshana. Si kweli, hakuna dalili hiyo. Na ninatoa oda, ikiwa mtu anayo dalili, namba yangu ya simu tutatoa hapa baadaye, atupigie inshallah. Lakini kiufupi ni kwamba tumekuja katika hapa ndugu zangu, katika kikao hichi kwa lengo la kukumbushana mema na kukatazana maovu. Alhamdulillah, leo tulikuwa naye Sheikh Mselem bin Ali. Kwa wale ambao walikuwa wanamsikia tu kwenye redio au wanamuona tu kwenye television, lakini leo mubashara Tumemuona wenyewe, nadhani tumemuona baada ya kumkosa miaka mingi, au si kweli? Miaka mingi tumemkosa, lakini mashallah Allah ameleta nusura yake, kwa sababu ahadi ya Allah iko pale pale, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, mkimnusuru Allah atakunusuruni. Huyu shekhe bwana namnusuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, tunamjua sisi ambaye tunafuatana naye jamaa. Sawa jamani, anajitolea sana. Kwa hiyo ipo haja ya kumwombea dua Allah amhifadhi. Kila kona ukitembea Unguja kuna maduka ambayo anasema anatoa mkopo wa riba kila kona, na maduka hayo na huku yatakuja yapo Wanasema riba nafuu, kachukue riba uone, kauchukue huu mkopo uone, mpaka siku ambayo unapokuja kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. La tadhlimuna wala tudhlamu, msikubali kudhulumu wala kudhulumiwa. Ukenda ukichukua mkopo wa riba unadhulumiwa na unadhulumu. Sasa Allah ameshalikataza hili swala. Sasa Unguja kila kona unaopita kuna maduka ya mkopo wa riba, kila kona unaopita mabaa, kila kona unaopita muziki, kila kona unaopita wanawake wanatembea vichwa wazi, kila kona unaopita kuna mashaka tele. Sasa ina maana kwa kule Unguja Uislamu umeshapotea. Sasa makafiri wanapeleka jicho lao ndani ya visiwa vya Unguja, vya Pemba. Sasa leo akitokea mtu akisema kwamba kuitana kwa ajili ya mihadhara haifai, tubake tu misikitini tukisoma. Sasa ipo dalili iliyozungumza hivyo kwamba watu wakae misikitini wakisoma? Na je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi hiyo tu ya kuweka watu misikitini wakisoma? Hakuna. Sawa. Baada ya kwamba watu wakae wazungumzie yale maovu yaliyomo ambayo yanafanyika. Leo watu wanakuja kukaa wanaanza sasa kuwaradi wenzi wao, sijui shekhe huyu yuko hivi, shekhe huyu yuko hivi, shekhe huyu yuko hivi, hali ya kuwa Qur'ani imeshakataa, fala tuzaku anfusakum, msitakase nafsi zenu. Ina maana ukimponda mwenzio na ukimlaumu mwenzio ni kuonyesha ya kwamba wewe umejitakasa. Kwa hiyo na Qur'ani imeshakukataza usikatakase nafsi yako. Ukiitakasa nafsi yako umekufuru, na ukifa na itikadi yako hiyo unakwenda zako motoni moja kwa moja. Kwa hiyo wazee wangu, dada zangu, bibi zangu, ndugu zangu, tujitahidini jamani kuiokoa Uislamu ndani ya visiwa vyetu. Sawa? Tuteteeni Uislamu kwa nguvu zetu zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile kuna masuala hapa wazee wangu katika imani, tutampisha shekhe ajibu masuala kama ambavyo yameulizwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa kuna swali gazeti zima hili. Inasema mwanamke kaolewa na mume akatoa mahari nusu. Mwanamke kaolewa na mume akatoa mahari nusu, na wakakubaliana kisitendeke chochote mpaka mahari yamalizwe, yani asiingie ndani mpaka alipe mahari. Inaonesha bibi anamjua huyu bwana mtata. Ila mwanamme akavunja ahadi ile, akafanya hadaa, akamwingilia kwa nguvu bila ya ridhaa ya mwanamke. Baada tu ya mwanamme kumuingilia mwanamke, mwanamme akamwambia mwanamke amuache kwa sababu anaona ndoa hii haina kheri. Yani mwanamme baada ya kushakuonja akageuka akasema hii ndoa naona haina kheri, kwa hiyo bora nikwache. Mwanamke akakataa kuachwa ila mwanamme akang'ang'ania kumwacha mwanamke yule, akakubali. Alipokubali tu mwanamke, mwanamme akamgeuzia mwanamke kibao, kama unataka kuachwa nipe changu. Yeye ndo anadaiwa. Sasa akasema hii ndoa haina kheri, bora nikwache. Alipokubali mwanamke, haya niache, akasema kama unataka kuachwa nipe changu. Vituko vinafanyika jamani mitaani mwetu. Ndipo nipe mahari yangu ndipo nikuache. Mwanamke hakukubali hilo, Ila alilazimishwa mwanamke na wazazi wake. Yani suala ina maana lilifika kwa wazazi, wazazi wakamwambia wewe si mume na akwache. Kwa hiyo wazazi wake walipomlazimisha aachwe, akakubali kuacha mahari yake, na kama hataki atalipa mama. Yani mtoto wa kike kaambiwa na mamake, kama wewe hutaki, mimi nitamlipa hayo mahari yake, we mwanamume akwache. Nilivyofahamu, mwanamke alipoambiwa hivyo na mama yake akakubali kuachwa. Kwa hiyo mama akajitolea atalipa mahari ili mwanawe aachwe, na mtoto wa kike akakubali, haya, kama utamlipa mahari yake sawa. Na wakati huo huo, kabla ya hayo mahari aliyoyatoa nusu, akaenda kuyachukua sehemu alipoyaficha mwanamke bila ya mwanamke kujua. Mmefahamu, alilipa nusu mahari huyu bwana. Kwa hiyo mwanamke nusu yake kaificha sehemu, na walivyokubaliana wasitende lolote, wasiingie nyumbani mpaka akamilishe mahari bwana. Kwa hiyo ile nusu iliyofichwa kesha kabidhiwa mwanamke, mume kenda kuiba kile alichotoa kakiiba, na hiyo nusu anataka arejeshewe. Hasa mmeona wapi vitu kama hivyo? Huyu si mume, huyu mwizi tu, jambazi kama majambazi wengine. Alafu mwanamme akamwandikisha mkataba kwa nguvu mwanamke ili asamehe mahari kwa lazima. Je, hukumu yake ni ipi talaka hii na mwanamme huyu? Hili ala kuli hali ni suala la kisheria. Dini yetu ina sharia. Makosa mengi yanatendeka, mnaambiwa mwenye kutenda kosa hili apewe adhabu hii au ahukumiwe hivi. Sa mahali pa kutafsiri makosa ya kisheria ni mahakama ya kadhi. Mimi siwezi kulitolea ufafanuzi hili swala. Linaenda mahala kwenye chombo cha maamuzi, munasikilizwa maelezo, mlalamikaji na mlalamikiwa. Kule kuna wataalamu na hii ndo fani yao, watajua maamuzi sahihi ya kuyatoa. Lakini kwa kuuliza suala kwa mtu yoyote huku kienyeji, hata akikupa ushauri gani, unakuwa kwenye masala kama haya hauna ufanisi wa utekelezaji wake. Kwa hiyo hili suala lipelekwe mahakamani inshallah.
Swali lingine nasema kuna mtu ana mume wake, lakini huyo mume humtaka tendo la ndoa mkewe wakati amezaa au yuko katika wakati wa hedhi. Je, afanye nini mwanamke huyo?
Mwanamme anamtaka mkewe haki ya ndoa akiwa na nifasi au akiwa yuko kwenye siku zake za hedhi. Hili jambo sharia imekataza, tumeambiwa tuwaingilie wakiwa wako tohara. Sasa huyu sijui kama si mchawi, huyo atakuwa ana namna gani vipi? Si hali ya kawaida hii. Dini hairuhusu mambo hayo ya kumuingilia mwanamke akiwa sio tohara. Sasa cha kufanya naona labda lipelekwe huko huko kwenye waamuzi, lakini si suala halali na usikubali kufanya hivyo, maana kwanza lina madhara, mnapata maradhi wewe na yeye. Sasa yeye keshajitolea, labda kinga anayo, wewe huna kinga. Usikubali kufanyiwa hivyo inshallah.
Ukifunga hadi ikafika saa 12:25, ikabakia kama dakika 1 mpaka 3 kufikia muda wa kufutari, ukatokezewa na wageni. Je, unatakiwa ufungue au vipi? Mwisho akasema kama ufungue nayo ulipe.
Kama wametokea hao wageni kabla ya muda wa kufutari, funga hiyo itakuwa haikukamilika, kwa hiyo unakuja kuilipa.
Kama zitakuwa ni dakika mbili tatu tu magharibi kama hivi jua limeshaelekea kuzama, utahesabu siku imekamilika. Lakini kama itakuwa jua bado lipo, hiyo siku itakuwa haijakamilika. Kama unakula utakula, lakini uje ulipe. Hata ukijizuia sawa, lakini uje uilipe. Wallahu aalam.
Swali jingine nasema mtu ambaye kaachika na mimba ikawa na hiyo, sijui labda pengine baadaye ndio tutajua zaidi, ikawa anaiona mimba hii, yani anapata siku zake za ada, atakaje na eda yake?
Rudia.
Mtu ambaye kaachika na mimba ikawa mimba hii hapo katika tafsiri kasema mtu ambaye kaachika, yani ndani ya kuachika anapata siku zake za eda, atakaaje eda yake huyu mtu? Tufahamishe inshallah. Hilo swali namba 1. Swali la pili nasema tuambie wale wanaoachana kuruu tatu, alafu wale wanaoachana kuruu tatu halafu wakakaa kama mke na mume tena wakarejeana kisiri, bila shaka hiyo, tupe hasara zake au faida zake, tupate faida kwa ujumla. Mwanzo mtu ambaye anaingia katika ada lakini ndo kaachika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kawaida mtu akibeba ujauzito siku zake za ada huwa zinakatika, lakini wako wengine kwa maumbile yao au kwa hitilafu za kiafya hupata ujauzito na akawa anatoka zile siku zake za kama kawaida. Cha kufanya ikiwa imethibiti mimba imo, eda yake ni mpaka kujifungua mimba yake, hato hisabu hiyo kutoka toka kwa damu. Wallahu aalam. Kama haimo mimba atahesabu hizo kuruu tatu.
Mwanamke mwenye kuolewa na asiingiliwe na mume akafariki, je, anakaa eda na anarithi? Mwanamke mwenye kuolewa na mume kisha akawa bado hajaingiliwa, lakini huyu mume akafa, je, anakaa eda na anarithi?
Hapa tunachukua ulinganishi kiasi. Kuna aya sarihi iko kwenye Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi waumini, mkiwaacha wake kabla ya kuwaingilia, yani umeoa hujaingia nyumbani, alafu yakatokezea ya kutokezea ikabidi ndoa ivunjike. Kwa ndoa kama hii hakuna eda anayokaa. Sasa tuchukue labda kigezo hicho, huyu hakuacha lakini kafa, hajaingia ndani, hakuna eda. Manake ndoa ilithibiti, lile jambo la usajili lazima lifanyike. Kama halikufanyika hapatokuwa na eda inshallah. Wallahu aalam.
Shukran. Swala lake la pili anasema mwanamke bila shaka kaolewa, kaandika kimakosa. Mwanamke kaolewa na kaachwa talaka tatu, kisha akaolewa na mume mwingine, ila huyu wa pili ambaye ndio mume mwingine anasema hakumuingilia akamuacha. Je, inafaa kuolewa tena na yule mume wa mwanzo alomwacha?
Haifai, kwa sababu hili jambo lina maelekezo kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Amesema anapoacha mume talaka tatu, mume huyu anakuwa si halali kumrejea mke huyu, wala hawezi kumuoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, tena sio kwa kupanga, maana hizo ni njama itakuwa watu wamefanya hapo muhalili. Na hivyo akiolewa na mume mwingine, huyo mume mwingine apate lile jambo la ndoa, mume aonje kiasali cha mkewe na mke aonje kiasali cha mumewe. Ikitokea hapo tena wameachana, yule mume wa kwanza anaweza kwenda kuoa tena upya. Wallahu aalam.
Shukran, jazakallahu khair. Maswala yake yanafanana fanana. Swala la tatu na la mwisho linasema Na mwanamke anasema mwanamume kaoa ila hana, haipatikani redio Imani au redio Nuru. Fahamu tu? Inshallah. Tena basi hiyo redio Nuru haipatikani kwa muda mrefu. Sasa ameshachoka. Afanye nini?
Network atafute wifi.
Mnara kupata mawingu. Mnara kupata mawingu.
Haya huwa ni masala ya kiafya. Kuna yanayotibika na kuna yasiyotibika. Cha msingi kwanza ifanyike jitihada ya matibabu. Kama patathibitishwa na madaktari wataalamu huyu bwana hatibiki, mwanamke ana haki ya kujitoa kwenye ndoa hiyo. Maana ndoa, jambo kubwa hasa la ndoa ni hilo, kama halipatikani linasababisha matatizo mengine pembezoni. Kwa hiyo unaweza kustahimili kiasi ambacho mnafanya matibabu kama ni suala la kutibika. Kama si suala la kutibika, mwanamke ana haki ya kujitoa kwenye hiyo ndoa. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.